Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu jana Jumapili Septemba 21 mwaka 2025 alisema kuwa kuanzishwa kwa taifa la Palestina hakutatokea, akijibu hatua ya mataifa matatu ya Jumuiya ya Madola, Uingereza, Canada na Australia kutambua rasmi taifa la Palestina kama taifa huru. Akizungumza baada ya kutangazwa kwa hatua hiyo jana Jumapili, Netanyahu alieleza kuwa uamuzi huo unatoa zawadi kubwa kwa ugaidi na unahatarisha usalama wa taifa la Israel. Netanyahu alisisitiza kuwa kipindi chote cha uongozi wake amepinga vikali kuanzishwa kwa taifa la Palestina licha ya mashinikizo kutoka kwa jamii ya kimataifa na baadhi ya mataifa washirika wa Israel. Alibainisha kuwa eneo la magharibi mwa mto Jordan ambalo linajumuisha ukingo wa magharibi halikutambuliwa kuwa sehemu ya taifa huru la Palestina kwa vyovyote vile. Kauli ya Netanyahu imeibua mjadala mkubwa kimataifa, hasa ikizingatiwa kuwa nchi zilizotangaza kutambua Palestina zimesema hatua hiyo inalenga kuhimiza suluhisho la amani la mataifa mawili na kusaidia Wapalestina kupata haki yao ya kujitawala. Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas amepongeza hatua hiyo akiita ni hatua muhimu ya kuelekea haki, uhuru na amani ya kudumu katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Netanyahu amesema kuwa atahakikisha sera za kuendeleza ujenzi wa makazi ya Wayahudi katika ukingo wa Magharibi zinaendelea kwa kasi zaidi, akiongeza kuwa hatua hizo ni sehemu ya kulinda ardhi ya Kiyahudi na kuimarisha usalama wa kitaifa wa Israel. Uamuzi huu umepongezwa na baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa kulia nchini Israel, lakini ukapingwa vikali na wapinzani wake wa ndani na jumuiya ya kimataifa. Hatua ya mataifa ya Jumuiya ya Madola kutambua Palestina imezidi kuibua mvutano wa kidiplomasia kati ya Israel na washirika wake wa zamani, huku wengi wakisema kuwa suluhisho la amani ya kweli haliwezi kupatikana bila kutambua haki za Palestina. Hadi sasa zaidi ya nchi 140 duniani zimeitambua Palestina kama taifa huru, ingawa hakuna mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika mazungumzo ya amani kati ya pande zote mbili. Wakati hali ikiendelea kuwa tete, mataifa mengi yanatoa wito wa kurejeshwa kwa mazungumzo ya amani, lakini Israel chini ya Netanyahu inaonekana kusimama imara katika msimamo wake wa kupinga kabisa uundwaji wa taifa la Palestina kwenye ardhi wanayoiona kuwa ya kihistoria kwa Wayahudi.